Tunafahamu nchi au maendeleo ya nchi yanategemea utafiti. Utafiti unafanyia kazi kuangalia changamoto ambazo zinasumbua watu, na tafiti zinakuja na majibu, lakini yale majibu ili yawekwe kwenye sera lazima kuwe na muunganiko kati ya matokeo ya utafiti pamoja na watunga sera. Kwa hiyo tulichokuwa tunaangalia hapa, kwa sababu tumeona tatizo ambalo limekuwepo kwa Tanzania kwa muda mrefu ni namna ya kutumia matokeo ya utafiti katika process nzima ya kuandaa sera zetu. Lakini pia tuna changamoto ya ubora wa matokeo ya tafiti. Kwa hiyo tunachosisitiza hapa kwenye workshop hii ni kuboresha matokeo ya tafiti zetu na kuwa na mfumo mzuri wa kuweza kuwasiliana na watunga sera ili waweze kutumia matokeo ya utafiti katika kuandaa sera ambazo zinajibu changamoto za watu vijijini na mijini.
Na warsha hii ninaona ni muhimu hasa kwa sababu kumekuwa na changamoto nyingi ya kuongeza uzalishaji, kuongeza ubora na hasa uzalishaji wetu kuwa endelevu, na vile vile kuweza kuhakikisha kwamba wafugaji wetu na wavuvi wetu wanaboreshwa utendaji kazi wao na majukumu yao ya kila siku kufuatana na ufugaji. Sasa hapa tunajifunza wenzetu watafiti, lakini pia wenzetu ambao ni walimu kwa ujumla wake wanatusaidia sana kufanya tafiti mbalimbali ambazo zinaelekea kutatua changamoto za wadau wetu. Sasa hizi tafiti ni namna gani zinaandaliwa ndio jambo ambalo pia tutazungumza leo, lakini namna gani zinatoka sasa kwao kule waliko na kuweza kuwafikia wadau wetu wazipokee ili zilete tija katika majukumu yao. Na hapa ambacho kitazungumzwa leo ni namna gani zile tafiti hata za zamani ambazo zimekuwa kwenye makabati, tunasoma kwenye makabati kwa sababu ni tafiti nyingi. Hapa tulipo ni chuo chetu kikubwa Tanzania kinachojihusisha na masuala ya kilimo na mifugo, na tafiti nyingi wataalamu wetu wengi wameishazitengeneza. Sasa ni namna gani zile tafiti na matokeo yake yamewafikia wafugaji wetu, yamewafikia wadau wetu wa sekta ya mifugo kutatua changamoto zao ili kuongeza uzalishaji, ili kuongeza ubora wa mazao yanayotokana na sekta yetu. Kwa hivyo hii warsha kwetu sisi Wizara yetu ya Mifugo na Uvuvi tutapata fursa ya kueleza ni namna gani tumekuwa tukipokea matokeo ya tafiti kutoka kwenye taasisi mbalimbali za kitafiti, kutoka kwenye vituo mbalimbali vya utafiti na hata kutoka kwa wafugaji wenyewe. Wafugaji wanafanya utafiti japokuwa hawauandiki, lakini atakwambia nilifanya hivi ikawa hivi, nifanye hivi. Sasa wataalamu wetu wa utafiti wanayaweka vizuri katika ule utaratibu wa kitafiti, alafu wanatuletea matokeo. Sasa namna gani yale matokeo yanafika kwenye ngazi mbalimbali za walaji? Tunao viongozi wetu katika ngazi za juu ambao nao wanahitaji kupokea matokeo ya utafiti ili wayasemee vizuri yaende kwa wananchi. Na wakati mwingine wananchi wenyewe ni namna gani wanashiriki kwenye hizi tafiti ili zile tafiti zilenge changamoto zao, zilenge mahitaji yao na kutatua yale maeneo yote ambayo yamekuwa sugu kufuatana na uendelezaji wao. Sasa warsha hii kwetu kwa kweli ni faraja, na tunadhani sisi kama wizara tutatoa mchango wetu ni namna gani matokeo ya utafiti yafike kwetu na yafike kwa wafugaji wetu ili wafugaji wale wanufaike. Tafiti zinatumia gharama kubwa, na zinapofanyiwa utafiti vizuri zikiwa na ubora, maanake zitatatua changamoto nyingi za wananchi na zitaleta ongezeko la uzalishaji, ongezeko la ubora na uzalishaji ambao utakuwa endelevu. Wafugaji wetu, wavuvi wetu wamekuwa wakifanya shughuli zao kwa miaka mingi, lakini tunadhani umefika wakati ziwe zinaelekea kwenye ubiashara.
Tupo katika warsha muhimu na nzuri ya kuangalia ni kanuni zipi zinapaswa kufuata au kufuatwa ili kuweza kutoa ushauri wa kitafiti kwa serikali na kwa jamii. Ni kweli kwamba jamii na wadau wengine wote, kwa mfano wa sekta ya misitu, wanahitaji sana kutumia tafiti ili kuweza kuzalisha misitu iliyopo katika maeneo mbalimbali ikiwemo mashamba kwa ajili ya kuinua uchumi wao.
Tafiti hizi za misitu ni za muhimu kwa sababu lengo kubwa ni kuendeleza sekta kwa mfano ya misitu, na hivyo hamu ya wadau kupata tafiti ndicho kitu ambacho tunakiangalia sasa kwa umakini, kwamba ni kwa namna gani tunakuwa na tafiti nyingi na inakuwaje wadau hawazipati tafiti hizo pamoja na kwamba wana hamu ya kuzipata. Hili jambo ambalo tutalijadili siku ya leo na kuliangalia kwa upana wake, ili tuone changamoto ni zipi, wapi tuziangalie hizo changamoto na kuweza kuzifanyia kazi. Kwa mfano, tafiti nyingi sana zimefanyika, lakini watafiti au wanasayansi wakifanya, lengo kubwa mwisho wa siku linakuwa kuwajulisha wanasayansi wenzao, na hivyo lugha inayotumika inakuwa ni lugha ya kisayansi, na hivyo basi inaishia kufahamiana au kufahamishana wenyewe kwa wenyewe, lakini jamii au mtumiaji wa chini anaipataje ile taarifa? Hiyo ni changamoto. Sasa zipo kanuni za kufuatwa na tafiti lazima irahisishwe katika lugha laini, iwakilishwe katika mamlaka husika za kiserikali ambazo zimepewa jukumu la kutangaza matokeo hayo ya utafiti na kubadilisha namna ya utendaji ya kila siku. Kwa mfano, katika tafiti za misitu, tafiti yoyote ikifanyika vizuri ikaonyesha kwamba inatakiwa ibadilishe mtazamo wa kawaida wa kufanya mambo, kama ni upandaji miti au uleaji wa miti, tafiti hii lazima imfikie mkurugenzi wa misitu na nyuki, alafu yeye ana jukumu la kuishauri serikali, hasa waziri wa maliasili na utalii, namna ya kuifikisha kwa jamii. Inaweza ikawa ni kwa namna ya tangazo la kiserikali, inaweza ikawa ni kwa namna ya tangazo la kisayansi, tunaita technical order, ili kwamba iende kwa jamii na wadau husika waweze kubadilisha mtazamo wa utendaji wao wa kila siku katika utunzaji misitu au upandaji miti. Hivi ndivyo ambavyo tunaangalia katika siku ya leo, ili tuweze kuona namna bora ambayo tunaweza tukaifanya ili kuifikia jamii kwa tafiti zetu na kubadilisha hali ya maisha na kuinua uchumi wetu kama jamii.